Watu wa Mungu, sikilizeni. Kuna chochote angalau waheshimiwa, sapoti angalau waheshimiwa, Mungu atawalipa. Hamna je niwafurahishe, mwisho wa siku mlale njaa, haipendezi. Na kwa mfano waheshimiwa, ukiwa na njaa kazi ufanye. Watu wa Mungu, twende mbele. Waheshimiwa, kwenye watu 100, amini kwamba uweze ukapendwa na wote. Hii inahitaji waheshimiwa, balance perfect. Manake the CD center of gravity inaenda hivi.
Jamaa mchawi. Eh.
Yetu ya kuvuka leo imekuwa ngumu, lakini inapungua machungu kidogo.
Ah.
Makofi kidogo waheshimiwa. Sema ni waheshimiwa, makofi yangelikuwa yanaliwa kweli, ningeshukuru sana. Watu wa Mungu, fanyeni hivyo wangwana. Kuna chochote wangwana, sio lazima lakini, na sio lazima unipe hela, hata kama una simu haina chaji, nachajia mbele. Nashukuru Mungu abariki sana. Unajua waheshimiwa, katika maisha, katika maisha heshimu sana kushukuru mtu anayejitafutia, anayekula jasho lake kuliko anayekula jasho la mwingine. Alafu hiyo nashukuru mjomba, Mungu aongeze ilipotoka. Wangwana niwaambieni, nashukuru babangu, nashukuru baba mkubwa. Mungu abariki sana, Mungu abariki sana. Ilipotoka jamani,
Huyu ndo alikuwa anatusubirisha.
Wangwana, kidogo cha kwetu, kikubwa cha serikali. Nashukuru sana. Allah abariki, Bwana aongeze ilipotoka mheshimiwa. Mbarikiwe sana. Mungu abless. Na watakieni wiki hii waheshimiwa iwaendee safi mpaka shetani mwenyewe ashtuke. Eh, naombeni baraka kweli. Mnasababisha wanangu wanakunywa maziwa kwa ajili yenu. Baraka hizo. Mungu abariki sana.
Wote sita. Watoto wote sita anakunywa maziwa nusu nusu.
Wasomi mnasemaje?
Unampunguzia mwenzako.
Small something better than nothing. Yaani kidogo kidogo. Ah, mheshimiwa, wacha niokote hizi kabla tiara yao hajaja. Uona unajua tiara yao unawasikia. Unasikia unauza nini? Kwani mimi nauza nini hapo? Nashukuru waheshimiwa wa Mungu. Naombeni baraka kweli. Watu wa Mungu niwaambieni, katika maisha ukikata tamaa ndio mbaya, na ukiba cha mtu ndio mbaya. Ah, waheshimiwa, hebu nione macho kama naona vizuri. Sasa hivi wangwana, unajua kuna kazi zingine zikao. Sasa hivi naenda kuanguliza wanangu. Ehe. Yusufu baba yuko wapi? Yupo kazini. Kazi yenyewe ndio hii. Sasa hii kazi inaitwaje? Maana mkulima anajulikana mkulima, dereva dereva, twende hapo basi. Hapo hapo. Nakupa dada. Ikidondoka waheshimiwa.
Sijali, maana pia Yesu alidondosha msalaba mara tatu. Atakaye jaribu nani wangwana? Mjomba wangu amefurahi.
Paka yupo.
Kinacholia nini huko?
Kuku mweupe na vifaranga vyake. Ni kuku.
Hajapita neno hayo. Apita ndio. Mjomba semaje? Kanyaga usiogope. Kula pale. Pale. Baba. Ah, wala ni mjomba. Malaya. Wapendwa wa Mungu, msiogope. Sio nyoka huyo. Ndio kaitwa the. Unajua shimeni, mwambieni kitu. Mwenyezi Mungu bandera linakuja msio na mashaka. Mwenyezi Mungu waheshimiwa, ndiye akaweka kuna dereva, kuna konda, kuna polisi, kuna mwanajeshi, kuna wazee wa kazi, kuna washahidi, kuna wanasarakasi, kuna waimbaji, kuna wanakwaya, kuna nani. Mheshimiwa, sisi wote tungefanya kazi moja kweli? Haya, tungefanya kazi moja, nani angesababisha mcheke? Watu wa Mungu mbarikiwe sana. Naombeni Jumatatu njema, na mnaposafiri safari hizo Mungu azitangulie, na kwenye kazi zenu pia Mungu atangulie hapo. God bless. Anaye waletea dharau. Unajua shetani hataki kuona watu wa Mungu wamekaa vizuri, ana wivu bala, na ndio maana akamletea Mungu jeuri. Mungu akamtupa wapi? Akamwambiaje Mungu, wewe utaenda na wako na mimi nitaenda na wangu. Na ndio naona sasa hivi vijana wenzangu wengi, mara pombe asubuhi, mara vitu vieleweka asubuhi, mara huyo kafanya kile. Haya, basi tulia kwanza ya kwako. Sasa mtoto mzuri kama huyo kweli, huyu ataishi na Mungu? Ndio chali nasi. Haina noma. Haya waheshimiwa, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Kwa hiyo ni sapoti, Mungu awatangulieni. Na ngoja niwaambie kwanza sadaka hii. Naam. Anaelewa. Njoo chungulia. Sasa ustazi unaogopa nini kaka? Njoo brother. Njoo chungulia. Ustazi.
Kitu kipo lakini sio ndege wala nini.
Ustazi njoo. Njoo chungulia babangu. Bila shida. Njoo kijana, njoo.
Ni kwa suruali.
Njoo, wewe mjasiri.
Ikoje? Ah.
Kuna nini? Nyoka, eh? Nyoka anahangaika. Yaani nyoka anakaa kila siku.
Ona.
Huo ndio jeuri jeuri. Kwa hiyo hela ndio tunalia. Ndio mjeni sayansi. Sio nyoka wala ni mheshimiwa, ni mdomo wangu. Mdomo wangu. Naweza nikafanya kitu fulani, nikaelea pale, nikaelea pale, nikaelea pale. Wangwana, Mungu bless. Chombo kinakuja na imani kwamba tutasafiri salama wote. Na wangwana, msinidharau.